Tunauangalia moyo wa Mungu ambao wewe unatakiwa uwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 82 na ule mstari wa 6, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Haleluya. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Haleluya. Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa unapoangalia moyo wa Mungu, tunauangalia katika image, tunauangalia katika engo ya huyo Mungu anayekaa ndani yako. Namna Mungu anavyo perform sawa sawa na vile unavyotakiwa wewe uperform. Namna vile Mungu anavyotenda sawa sawa na vile wewe unavyotakiwa kutenda. Namna vile Mungu anavyotenda sawa sawa na wewe unavyotakiwa kutenda. Kwa sababu huyo huyo Mungu ndiyo ambaye yuko ndani yako na wewe. Haleluya. Huyo huyo Mungu ndiye aliye ndani yako na wewe. Haleluya. Na kama yupo ndani yetu, maana yake huyo huyo Mungu, na kama yupo ndani yetu, automatically tutabehave kama yeye. Automatically tutakuwa kama yeye. Automatically kuna mambo tutayafanya kama yeye kwa sababu yupo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona maandiko kama haya katika kitabu kile cha Yohana ile sura ile ya 5. Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa kuanzia wa 19. Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 19, maandiko yanasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda, ila lile analomuona Baba analitenda, kwa sababu Mungu aliye ndani yake ndiyo huyo huyo aliye mbinguni. Haleluya, haleluya. Maana yake the same applies to you, ni sawa sawa na wewe. Kama una Mungu yule yule aliye mbinguni, maana yake wewe utalitenda lile lilo ndani ya moyo wa Mungu. Wewe utalitenda lile lilo ndani ya moyo wa Yesu. Hautatenda nje ya hapo. Haleluya. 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 Angalia tena, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Twende hapa, twende Wagalatia ile sura ile ya pili, Wagalatia sura ile ya pili. Haleluya, haleluya. Wagalatia sura ya pili ule mstari wa 20. Paulo anasema nimesulubiwa na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena. Maana yake ndani yangu si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Maana yake si Michael tena, bali ni Kristo ndani ya Michael. Maana yake nini? Hautamuona Michael, utamuona Kristo ndani ya Michael. Ndio maana Paulo anasema kuanzia sasa mimi kwangu kuishi ni Kristo. Maana yake maisha yake yote Paulo ni kwa ajili ya Kristo. Aliye ndani yake ni Kristo. Akicheua ni Kristo. Akipumua ni Kristo. Akitembea ni Kristo. Na ndio maana hata hewa yake akipumua pepo atatoka. Ndio maana macho yake akiangalia pepo anakimbia. Ndio maana hata miguu yake yenyewe hailogwi. Iko miguu mingine inaweza kulogwa, lakini miguu hailogwi, maana akikanyaga ni Mungu, na Mungu hajawahi kurogwa. Kwa nini? Kwa sababu Paulo Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo na uhai ulio ndani ya Kristo umo ndani yangu. Maana yake miguu yangu ina uhai wa Mungu aliye hai, mikono yangu ina uhai wa Mungu aliye hai, macho yangu yana uhai wa Mungu aliye hai, oh, pumzi yangu ina uhai wa Mungu aliye hai, mavazi yangu yana uhai ya Mungu aliye hai, ninapotembea hatua zangu zina uhai wa Mungu aliye hai. Kila kitu changu ni muujiza, macho yangu ni miujiza, masikio yangu ni miujiza, maneno yangu ni miujiza, rebo sakatapa, pumzi yangu ni miujiza. Hata nikitema mate njiani, mate yangu ni miujiza. Maana kuna mtu anaweza akapita hapo hapo nilipotema mate akapokea muujiza. Oria maseteri ya makosa. Naweza nikapita kwenye baadhi ya njia hizo, nikipita hatua zangu ni uponyaji. Wapo wengine wakipita kwenye hizo njia, hatua zangu zinaachilia uponyaji. Mtumishi Lobi saya makorianda baba tamazeri maka roibo shandari mauibo yataradara sheria ramamuzi. A heart of Christ, moyo wa Yesu, moyo wa Mungu. Unapobadilishwa, unapofikia kwenye hizo level, wewe sio mtu wa kawaida, sio wa kawaida. Ndio maana kuna wakati unaweza ukakaa sehemu, sio mimi. Biblia inasema uhai sasa ulio ndani yangu, nimesulubishwa pamoja na Kristo, na uhai ulio ndani yangu ni Kristo. Ndio maana unaweza ukakaa sehemu kama ndio unaliombea pepo, yani ukipumua tu hivi linafyata mkia. Ndio maana usiwe mwepesi ukasema, mwingine anasema anaombea anapuliza. Sasa kama akipuliza, kama ndani uhai ulio ndani yake ni Kristo, kwa hiyo pumzi yake sio ya kawaida. Na Biblia inazungumza pumzi yenu ni moto ulao. Ukipumua tu hivi, ukipumua tu, ukipumua tu, usije ukaingia kwenye level ambazo ukaanza hata kushtaki watu. Nguvu ya Mungu ni halisi, ni halisi. Labda tu tuwe tuna michanganyo. Nilikuwa nasema usije ukahukumu kimakosa. Yule akapuliza. Sasa kama ndani yake yupo Yesu, na maandiko yanazungumza wazi ya kwamba pumzi yetu sisi ni moto. Ndio maana kuna mtu akikutana na wewe kwenye kona, kwa sababu sura yako anaonekana Kristo, ukutana naye tu kwenye kona anabadilisha njia. Wewe hujai kuona watu wanabadilisha njia ukutana na wewe? Si wanabadilisha njia. Na nilikuambia kama tukafanikiwa tukaokoka vizuri, tatizo hatuokoki vizuri, na haya nataka yakusaidie uokoke vizuri. Ndio changamoto tulionayo. Mimi nilikuambia unasalimianeje na mchawi? Mikono yetu unashikana kabisa na mchawi hivi, unashikana kabisa hivi na mchawi, unashikana naye hivi, alafu unasema kwamba Kristo yumo ndani mwangu. Akiwa Yesu mnayemjua wewe. Kawaulize wakina Yohana walipokutana naye, maandiko yanasema Yesu alipofunuliwa mbele yake wakaanguka kifudifudi. Wewe unakutana na mtu afu umembeba Yesu kisembe kisembe tu, unasalimia naye mkono. Na ndio maana anza kuamini hivi, naanza kujegeka hivi, wewe sio wa kawaida. Anza kuona kuna njia zingine utapita, watu watapita kwenye njia yako, watapokea uponyaji. Na wengine sema hapo kuna njia tunapita, wengine waponywa kwenye zile njia, alafu wanafikiri wanaponywa bahati mbaya. Nimeshangaa tu ghafla kichwa kimeacha, kuna miguu ya watakatifu imepita kwenye hiyo njia, na wewe umepita umejiungamanisha na hiyo miguu, ndio maana umepokea uponyaji. Kwa nini? Ni kweli ndio. Angalia vivuli vya kina Petro walipokuwa wanapita wanatembea, vivuli vyao vilipona, si zaidi sana hatua. Kwa nini Mungu anasema kila mtakapokwenda mmepamiliki, mmepaka? Tunavyomiliki maana yake nini? Maana yake tumeteka kwenye yale maeneo yamewekwa chini ya miliki ya Mungu aliye hai.
Maana yake pale pana Mungu. Kwa ukipita, haleluya, ukipita utaona kuna miujiza. Kama utakaa katika system hii, utaanza kuona miujiza kwenye kila kitu chako. Utaanza kuona muujiza kwenye kila kitu chako. Haleluya. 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 Anasema kwenye ile Yohana sasa, ile 5, anasema lile ninalomuona Baba wa mbinguni analitenda, ndilo nami nalitenda. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, na uhai ulio ndani ya Kristo umo ndani yangu. Kwa Kristo yumo, yani kwa power ile ile, kwa power ile ile, kwa macho makali yale yale, kwa hatua zenye upako zile zile, kwa pumzi yenye nguvu ile ile, imo ndani yangu. Sasa haya mambo yanapokuwa ndani yako, taona kama yaona. Kristo anapokuwa ndani yako, utajikuta unaona kama yeye aonavyo. Utaona kama yeye aonavyo. Angalia kitabu kile cha Luka sura ile ya 19, 19:41. Luka 19:41. Maandiko yanasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Unapokuwa na moyo wa Kristo, unapokuwa na moyo wa Kristo, utaona kama Kristo. Utakuwa na huruma kama za Kristo. Haleluya. Kuna mahali ilinitesa sana. Haleluya. Nikiwa chuo kikuu, nilipokuwa napita kwenye zile cafeteria za vyakula, napowaona wenzangu wanachuo, maisha wanaoyaishi, na ninapoitazama kesho yao, ninapoitazama baadaye yao, nauona uangamivu, naona hasara na degree zao, naona hasara na elimu zao, nikaona waonea huruma. Na kuna wakati ikabidi nianze kujizuia kwenda kwenye hizo cafeteria, kwenye mida ya nyakati za chakula, nikaanza kujizuia kwenda kwenye hizo cafeteria, kwa sababu kila nilipokuwa nikiwaona moyo wangu ulikuwa unaugua sana, nashikwa na majonzi. Wakati mwingine unajikuta unaanza kunena kwa lugha katikati ya cafeteria. Wanakumbuka ndugu zangu akina Zakayo, walikuwa wananichukua, wananitoa, wananipeleka forest, niende nikaombe, nikanene kwa ajili yao, nikalalame kwa ajili yao, nikalalame, nikalalame. Moyo ukitulia ndio naenda tena room nakaa. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa nazitazama kesho zao, nilibebeshwa na kuvalishwa moyo wa Kristo. Moyo wa Kristo hauna ubinafsi. Moyo wa Kristo kila wakati huwa unatazama kama Yesu. Nilipokuwa nawaona nikawa nawahurumia, nikawa nawalilia. Yesu anasema alipouona ule mji hakuanza kulilia magorofa. Alikuwa analilia maisha ya wale watu waliokuwepo Yerusalemu. Akawa analia, anapata shida. Kuna level Kristo anapoumbika kiwango cha juu kwako, kuna wakati hauwezi kunyamaza kuomba kwa ajili ya watu. Kuna wakati hauwezi kunyamaza kwa ajili ya watenda maovu. Moyo wako utauma, moyo wako utaugua. Rikashatarabakuria. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 45 anasema akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Akaanza kufanya nini? Akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Kuna biashara za kiroho na biashara za kimwili. Biashara za kimwili, ninapozungumza kwa habari ya biashara za kiroho, zinaweza kuwa ni hizo tu, kwa maana ya unaona watu ndani ya kanisa Wanakosa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda ndani ya kanisa ukakuta watu wanakosa utulivu. Mtu yuko ndani ya kanisa anachati, mtu yuko ndani ya kanisa anatuma message, mtu yuko ndani ya kanisa amekuja kanisani anamkonyeza mwenzake, wanacheka na mwenzake. Yuko ndani ya kanisa. Yuko ndani ya kanisa eti. Mtu yuko ndani ya kanisa anaweza akapokea simu. Hizo ndio kind ya business ambazo alikuwa anazungumza mama mchungaji hapa kwamba ni mambo yanayoendelea mpaka sasa ndani ya kanisa. Watu hawana hofu ya Mungu. Tubu, geuka, usifanye hivyo. Watu wamekuwa wakidijitali sana, na hivi matumizi ya simu tunatumia na kusomea Biblia na messages zinaingia hapo hapo. Acha hiyo biashara. Mungu analiamuru na kuliomba kanisa litubu, ligeuke, limwamini Mungu, limwogope Mungu wa kweli. Yupo, yuko Mungu, yuko waliyekuwa wanamuogopa waiswe. Na ndio maana nimekutoa hii sentence nikasema hivi, muogope Mungu kama Mungu wa Agano la Kale, alafu muheshimu Mungu kama Mungu wa Agano Jipya. Maana nikatoa hii sentence, unapotaka ufanikiwe katika maisha yako ya kiroho, muogope Mungu kama Mungu wa Agano la Kale, alafu muheshimu Mungu kama Mungu wa Agano Jipya. Haleluya. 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 Huu mstari ukanikumbusha, roho ya Mungu ikanijilia kwa nguvu nilipokuwa Arusha. Nikawa napita kwenye soko, nikamkuta mtu anahubiri, lakini staili ya kuhubiri kwake, anahubiri mara anacheza, anahubiri mara sielewi anachokifanya. Sema moyo wa Mungu. Sema moyo wa Mungu. Ghafla sielewi tu hasira zilitoka wapi. Nikaenda nikamkwida, nikachukua maiki, nikaanza kuhubiri. Nikasema injili ya Mungu haiwezi kuhubiriwa kwa utani. Kama unafanya utani, wape maiki. Hafu ana maiki, ana vyombo. Anavyohubiri, anahubiri kimzaa. Anahubiri na mabinti, sijui anagonga, sijui nini, anapiga eti tano. Sijui. Hizi injili mnazohubiriana hizi. Hivi Mungu ndio, kwa sababu yani ghafla hasira iliwaka ndani. Ikawaka, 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 nikasema hapana, na mimi sikatali miguu yangu. Kama Yesu alipoenda hekaluni akalalua na kupindua kila meza, nami nikaenda nikachukua maiki yake nikaanza ni Arusha mjini, nikaanza kuhubiri. Moyo wa Mungu. Utaumia kama Mungu anavyoumia. Utapata hisia kama hisia zilizo ndani ya Mungu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unapolitazama hili andiko katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya pili, Kutoka ile sura ya pili, Kutoka ile sura ya pili, Kutoka sura ile ya pili, Kutoka sura ya pili mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, maana yake huyu mtu hajapungukiwa, na huu ni utu uzima, at least kuna neema ya Mungu ndani yake. Akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtazamo wa andiko hili tunasema hivi, Agano la Kale ni kioo au ni kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale, sema Agano la Kale. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Sasa Musa hapa anawaonea huruma wa Israeli. Hakufurahishwa na yale maonezi. Haleluya, haleluya. Akavalishwa moyo wa Mungu, kwa sababu Musa hapa alikuwa kwenye training. Musa hapa alikuwa kwenye mafunzo ya kuandaliwa kuwalea watu. Kwa akaanza kuvalishwa moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu unapovalishwa, hautapenda kuona mtu anaonewa. Moyo wa Mungu unapovalishwa, hautapenda kuona kuna sehemu mtu anaonewa kwa gharama yoyote. Katika mazingira ya sasa kuna watu wanaitwa mawakili. Kuna vitu huwa wanavifanya, muda mwingine anasema wakili ameamua anunue kesi. Unasikiaga mambo ya namna hiyo kwamba wakili akaenda kununua kesi. Watu wote wenye moyo wa Kristo huwa kuna kesi tunazinunua. Tunapoona kuna magomvi, tunapoona kuna mtu anaonewa, tunazinunua kesi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu moyo wa Mungu, roho ya Mungu rabaseka, ule wivu wa Mungu unatula, ule wivu wa Mungu unatutafuna. Tunanunua kesi kwamba Mungu, hii kesi nainunua. Musa akainunua ile kesi, akasema hii ni yangu, hii ngoma ni yangu, huyu mtu lazima nimtwange. Fire hizo raido ziabasa raido bosa yanda bosh. Jana nalipokuwa kwenye gari tukiwa tunaenda somewhere kufanya huduma na mtumishi wa Mungu Bei. Haleluya. Ukiwa mtumishi wa Mungu hata kwenye magari uwe makini sana. Usibwabwaje bwabwaje sana, kwa sababu kuna huduma pale. Kuna kazi pale. Kwa hiyo ikabidi nilale usingizi. Ghafla Mungu akaanza kunionyesha vitu vingine vinavyohusu abiria waliopo ndani ya daladala. Ndio maana huwezi ukamlipa mtumishi wa Mungu kwa sababu kazi yake ni kubwa kuliko afisa mwingine yoyote ile. Mimi kila ninapokuwepo sehemu yoyote nafanya kazi. Naweza nikaenda chooni nafanya kazi. Maafisa wenu mnaowazungumza huko ambao nao wanafanya kazi nzuri. Wao mipaka yao ya kazi utaona iko pale mezani. Lakini mimi mipaka yangu ya kazi haiko mezani. Yaani kila ninapoenda nikitembea barabarani nafanya kazi. Kwa hiyo kama unataka kunilipe, utanilipa kuanzia hapo ninapotembea barabarani. Sijui unaelewa. Utanilipa hata nikiwa nalala, kwa sababu ninapolala mimi nafsi yangu hailali, bado niko ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unashangaa bado nafsi yako inazurura ulimwengu wa roho. Ukimuuliza apostle, ukimwambia eti wewe usiku unalala, masaa tunayolala ni machache, na hata tunayolala nafsi zetu hazijalala, bado zinafanya vita ulimwengu wa roho. Sasa umeingia tu kwenye gari, Mungu anaanza kuambia kuna hiki, huyu hata uliweka hivi, huyu piga hiki, piga hiki, piga hiki. Unaanza kumwombea ndani ya gari. Sasa sio mpaka kumwambie na kuombea, sio mpaka kumwambie naanza kukutabiria wewe. Hapana. Unaanza kushughulika naye kwa sababu ndani una moyo wa Mungu. Musa hakuomba ruhusa kwenda kumpiga yule aliyemvamia ndugu yake. Hapana. Najua watu wote ni watu wa Mungu. Kama ni watu wa Mungu, shetani hana budi, yani hapaswi kuwazuru. Ninapokuwepo najua popote pale mimi ni mtumishi wa watu hao. Ninapopanda kwenye gari najua mimi ndo apostle, nabii na kuhani na mchungaji kwenye hilo gari. Sianzi kusema huyu ana mchungaji wake, sianzi kusema huyu ana paroko wake, sianzi kusema huyu ana shehe wake. Najua nilipopata nafasi ya kukaa hapo kwenye gari, mimi ndio apostle wake, mimi ndio mtume wake. Kwa hiyo nasimama sehemu iliyobomoka, naanza rebo sakata, naanza kufanya vita, nanunua kesi za abiria. Kuna abiria wanaponywa ndani ya magari, alafu anasema naliingia kwenye gari kichwa kikaanza kuniuma, kumbe kichwa kikaanza kikacha kuniuma, kumbe ya juu alipokuwa kwenye gari, alipopanda kwenye gari, kuna mtumishi wa Mungu alipanda naye akaingia akaanza kufanya vita. Hiyo ndio kazi Mungu aliyotupa. Ndio maana waheshimu watumishi wa Mungu. Respect them. Kazi yao ni kubwa. Kazi yao ni kubwa. Tunanunuaga kesi zingine na muda mwingine. Haleluya.
Kawaulizie watu wanaoenda mahakamani. Usifikiri kwenda mahakamani kila siku kuanza kupangua hizo kesi. Usifikiri ni jambo jepesi. Mtumishi wa Bwana, wewe kwa sababu hizo kesi sio ngumu sana. Nani aliyekuambia sio ngumu? Kuna wakati mwingine tunakopa mpaka kanuni. Unaona kabisa hili jitu halistahili kuombewa. Limejaa uzinzi, limejaa madhambi. Unakopa kanuni, unabetua huku, unabetua huku, unakopa kanuni ili mambo yaende. Unamwambia Baba, najua huyu mtu ana dhambi nyingi. Najua ni kweli, lakini we Mungu, unakopa kanuni, unabetua, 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 mtu anashinda, anafikiri mchezo. Mtumishi ni hawezi ukawa wakili. Ukiwa wakili umenunua kesi ya mtu, kwanza utaingia cost, utaingia gharama za kila siku kuzuia mahakamani. Mahakamani unakutana na mijitu mingine misumbufu. Ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Kuna mijitu huko. Kuna mijitu ina sura mbovu. Kuna mijitu imetunisha misuli yao. Misuli sio ya kawaida. Eti nayo inajua sheria. Na ndio maana shetani alipomfuata Yesu akamwambia imeandikwa. Kwa nao inajua sheria. Usifikiri tunaoshindana nao hawajui sheria. Ni mijitu iliyobobea, ni mijitu iliyoshiba. Tunaposhindana nao usifikiri ni simple job. Sio simple job. Unabetua sheria, unabetua sheria. Ndio unashangaa mtu anakuwa salama, anashuka ndani ya chombo cha usafiri anajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unapokuwa na moyo wa Mungu, unapokuwa na moyo wa Mungu, utamweka na kumhudumia kila mtu katika position anayotakiwa ahudumiwe na Mungu. Unapokuwa na moyo wa Mungu, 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 utamweka na kumhudumia kila mtu katika nafasi ile ambayo Mungu angemhudumia. Ukiwa na moyo wa Mungu. Haleluya. Ona Yesu anaongea vizuri hapa. Pengi anaongea vizuri. Lakini hii sentensi hii anaizungumza hapa kwa namna ya utofauti ile Yohana 13:34. Yohana sura ile ya 13:34. Anachokiongea hapa anasema hivi. Huku amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hapa sikiliza anavyosema, soma kama umepata hapo. Yohana ile sura ya 13:34. Huku kwenye Mathayo huko sehemu hizi nyingine amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa angalia hapo kwenye hiyo Yohana 13:34. Angalia anasema umpende jirani yako. Twende soma. Mpende jirani yako. Twende. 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 Anasemeje? Amri mpya nawapa, mpendane. Sasa hapa hasemi umpende jirani yako kama unavyoweza kujipenda. Kuna siku utakuwa maombi, unataka ndugu zako wote wasio maombi wasile. Si unaelewa? Kama ndio mke hapo utasema wewe mume wangu unanisumbua, mimi namlingana Bwana. Hapo sio ametutangazia maombi wiki hii, mimi namlingana Bwana. Kama ni kupika, pika mwenyewe. Sijawatangazia hivyo. Sijawatangazia mimi hivyo. Kwamba eti tukiwa kwenye maombi basi mume wako asipikiwe, sijawatangazia hivyo. Huko ni kumpenda jirani yako kama wewe unavyojipenda. Kwa sababu wewe huli basi unataka na mwingine asile. Kama wewe umefungwa kwenye kifungo cha kutokula, hakikisha wenzako wanaokuzunguka wanakula. Tena unapoishi katika mazingira haya ya moyo wa Mungu, unaweza siku hizo ukawapikia vizuri kuliko vile ambavyo ungekula wewe. Kuna mtu mwingine kwa sababu tu yuko kwenye maombi anapika mavyakula vibaya vibaya tu. Zile nyama, ile budget ya nyama ya siku ile, maana najua wengine kwenye majumba yenu, naongea na wewe Mtanzania, najua wengine kwenye majumba yenu kuna siku ambazo yamkini mmepanga kupika aina fulani ya vyakula. Hasa zile siku huwa utamani kabisa mwe kwenye maombi. Wewe unapokuwa kwenye maombi ile ratiba unaivunja kwa sababu unataka na wewe ushiriki. Ile ratiba ya kunywa juisi ile siku, Ile ratiba ya kula pilau ile siku unaamua uivunje kwa sababu wewe uko kwenye maombi. Kwa wale wengine unawapikia chakula cha ovyo ovyo. Huo sio moyo wa Mungu. Unapompenda jirani yako kama Mungu anavyompenda, maana yake hata ile siku ya pilau unatakiwa umpe yale pilau. Halafu huwa tunafunga ili kuudhibiti mwili. Sijui umenielewa? Yaani kuudhibiti mwili kwamba yani una uwezo wa kuwa vile vile ulivyo kama vile ambavyo ungekula. Hautakiwi ubadilike, kwa sababu hiyo ni roho ya uchoyo ikiibuka wakati wa maombi. Na maana yake hapo unaweza ukashangaa unakuwa mchawi wewe wa maombi yako. Ah, nimemlinga na Bwana siku saba kavu. Ni siku saba kavu ambazo ndani yake zilijaa uchoyo. Ulifunga siku saba kavu, halafu wenzako ukutaka kuwapikia vizuri, wapikie vizuri. Mpende jirani yako kama Yesu anasema, mpende jirani yako kama mimi nilivyompenda. Mpende jirani yako kama mimi nilivyompenda. Usimpende kama wewe unavyotaka umpende. Mpende kama Mungu anavyotaka ampende. Haleluya. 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 Sijui hili na kuingia hili. Kuna wengine mmekuwa na mabinti wa kazi. Kuna wengine mmekuwa na mabinti wa kazi. You may take it. Kuna wengine mmekuwa na mabinti wa kazi. Haleluya, haleluya. Umekuwa na binti wa kazi. Mara angalia unavyoishi naye. Umekuwa na binti wa kazi, angalia unavyoishi naye. Umekuwa na binti wa kazi, angalia unavyoishi naye. Utaona, utakuta mara nyingi unaishi naye kama vile ambavyo wewe unajipenda. Maana yake unamchukulia kama vile ambavyo wewe ulivyo. Hautaki umchukuliwe kama Mungu. Kumbuka maandiko haya ya kukolea vizuri. Biblia inazungumza vizuri. Katika ile Waebrania 13 anasema wengine kwa jinsi hii waliwapokea malaika pasipo kujua. Sasa unawezeje unawezeje ili andiko likawa hai kwako, linawezeje likawa lema kwako? Ni pale ambapo mtu yoyote atakayekuja kusogea kwenye himaya yako au karibu na wewe, ishi naye kama Mungu anavyompenda. Ukiishi naye katika level za vile wewe unavyompenda, utachemka mpendwa, utachemka, utachemka. Na ndio maana hata majina haya ambayo nayo tumeyatumia sijui yametoka wapi, nayo yamekuwa yakileta shida hasa kwa watakatifu. Sikiliza wewe shetani, nikwambie kabisa, anaweza akakushindwa kabisa kwenye ulevi, anaweza akakushindwa kabisa kwenye uzinzi, anaweza akakushindwa kabisa kwenye kunywa pombe, lakini kuna mahali atakutafuta, atakupata. Ashukuriwe Mungu ambaye anatupa vitu hivi ili tusije tukapatikana na shetani kwenye eneo lolote lile. Sikiliza, hilo jina ulilompa huyo binti wako unayekaa naye, hilo house girl, mara nyingi imekuwa ni tanzi kwako. Sasa mchungaji, unasema tutamuita jina gani? Utajua mwenyewe. Tafuta jina zuri ambalo unaweza kumuita. Sio mimi, lakini hii ni hekima ambayo nimejifunza hasa kwa wale watu wanaotaka kutembea na kudhihirisha ule moyo wa Kristo. Majina haya unakuta muda mwingine umekaa na huyu binti ndani ya nyumba, unakaa naye as house girl, unamhudumia as house girl, unamchapa viboko as house girl, lakini mtoto wako huwezi kumchapa, ila huyu unamtwanga ngumi as house girl. Unaweza ukampa hata makazi mengi ambayo unajua mtoto wako mwenye umri huo hawezi kufanya as house girl. Hana baba, hana mama, ni maskini huyu. Ndugu yangu, you never know. Do you know? Unaelewa maisha yake ya kesho yapoje huyu house girl? Unaelewa? Unaelewa wewe? Unaelewa yeye ni nani katika ufalme wa Mungu? Unaelewa? Kama ni fumbo kwako, ishi naye kama Mungu anavyompenda. Ishi naye kama Mungu ambavyo angekuwepo angeweza kumhudumia. Wewe unafikiri Mungu angekuwepo angehudumieje watoto wako? Na ndio maana maisha yangu mimi nasemaga sijui ni magumu. Ni magumu. Ni magumu sana, iwe kwa ndugu zangu, iwe kwa nani, ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu nimeamua kuishi sana neno la Mungu. Hata ukija nyumbani kwangu, uwe mtoto wangu, uwe nani, umekuja nyumbani kwangu, utaishi katika formula moja. Nitakulea, nitakuhudumia sawa sawa na mwingine yoyote aliye kwenye nyumba yangu ninavyoweza kumhudumia. Uwe ni mtoto wangu, hata kama maneno haya utakuja usikie baadaye, uyasikie na yaishi kwako. Usikawa nyumbani kwangu ukataka upate fedha kuliko mwingine ambaye wewe unaona sio nyumbani kwangu. Mungu aliponipa jina Makimbilio hakukosea. Na aliniambia Ninaweka kitu ndani yako ambacho kitawafanya watu wengi wakimbilie kwako. Na linda, tunza, anybody else asije akakuwithdraw kutoka kwenye commission hii. Lakini huu ni moyo wa Mungu, sio tu kwa sababu mimi Mungu alinipa huduma. Hapana, huu ni moyo wa Kristo. Mpende, mhudumie mtu yoyote sawa sawa na Mungu ambavyo naye angekuwepo. Wewe unafikiri wewe panga mitoto yako hapa. Panga mtoto wako na huyo uliyempa hilo jina. Na huyo uliyempa hilo jina. Mweke huyu house girl, huyu house boy. Mpanga mtoto wako, unasema mrembo sana, mzuri sana, huyu mimi sitaki afanye kazi. Panga hapo. Alafu Mungu anapokuja kuwahudumia, usifikiri unafikiri atawahudumia kama unavyohudumia. Wewe utahudumia hata vyakula. Utaona yule house girl kama ni soda, utaona yeye anaweza asipewe. Watoto wako wewe wakanywa soda. Nimefika mbali, nimeona maeneo mengine mpaka vyakula watu wanavitenga vyakula. Kuna vyakula house girl na vyakula watoto wao. Watu wametenga mazingira kama hayo. Ni dhambi mpendwa, wewe ambaye unasema ni mlokole, hiyo ni dhambi. Tubu, itubie. Mungu akishuka wote hawa tena kama na mavazi atawavalisha sawa. Mungu akishuka kama anawapa kazi wote hawa atawapa kazi sawa. Mengine utajibu mwenyewe. Pana naona unajiuliza sana. Na unanipeleka kwenye kale kaandiko. Kale kaandiko kako hivyo. Wewe umejaa tu choyo. Mungu, Biblia imesema yule asiyejali wa kwao. Kwani panamaanisha nini? Panamaanisha wewe una ubaguzi. Maana mtu mwingine anasaidia kwa linanitetea. Kwa hilo andiko linamaanisha wewe unagusa. Yaani kwamba huyu akikosea unamchapa fimbo mbili, huyu humchapi. Ndio hilo andiko linasema hivi. Huyu akirudi usiku mtoto wako umuulize. Ila huyu mwingine ambaye unasema sio mtoto wako akirudi usiku yeye unamuuliza. Kwani hilo andiko ndio linasema hivyo? Najua shetani anachochea muda mwingine, anachochea na achilia vimaandiko fulani ili watu wajihesabie haki na waje waishie jehanamu pasipo wao kujua. Mungu, nilikukosea wapi? Mungu atakwambia kuna mtu alikuja nyumbani kwangu, nyumbani kwako alikuwa ni malaika, ili wewe ulimchukulia na ukamtwisha jina la house boy, la house girl. Kuna wakati vyakula vinono vinono haukumpa. Kuna wakati zile outing nzuri nzuri haukumpa. Ulimwambia yeye abaki nyumbani ukatoka na watoto wako. Na muda mwingine ndio maana tumevuna matokeo yale yale sawa sawa na majina tuliyowapa watu. Kuna nguvu ya jina. Jina ulilompa huyo mtu. Na kwenye utambulisho wako unatambulisha huyu house girl wangu. Toa hilo neno. Haleluya. Toa hilo neno. Sijui nilitoka yule house girl akaanza kupiga mtoto wangu. Alipiga kwa sababu ni house girl. Yule si nini nini akaniibia. Alikuibia kwa sababu ni house boy. Wewe unapomuita hilo jina linachochea matendo mabaya ambayo umeziona na hizo picha. Ka download, si mnatumiana kwenye magrupu? Si mnaona wanaofanya kazi? Wale wanaofanya kazi kwenye hayo magrupu mnaoiona gani? Wale wote ni mahouse girl na mahouse boy. Wale sio watoto wako. Wale ni mahouse boy na mahouse boy. Mtu yoyote anayekaa na binti wa kumsaidia kazi fulani ndani, kama anaishi naye kama mtoto wake, hautamuona kwenye zile tabia. Hautamuona, nakwambia. Hautamuona kwenye hizo tabia. Tunawaona kwenye hizo tabia kwa sababu ya majina tuliyowapa na vile tunavyoishi nao. Tunaishi nao kichoyo. Tunaishi nao kibaguzi. Na muda mwingine mpaka tumekuwa sisi wenyewe vyanzo vya kuharibu ndoto za watu. Sasa ndio utaona ambavyo Mungu wetu yeye hana ubaguzi. Hahudumii watu sawa sawa na vile ambavyo wapo kistatus. Anawahudumia watu sawa sawa na yeye anavyowapenda. Mungu atusaidie tuwapende watu sawa sawa na Mungu anavyotupenda, sawa sawa na Mungu anavyowapenda. Nenda step ya juu ya kuwapenda watu sasa unavyojipenda, utakuwa umefaulu. Lakini nenda kwenye ukamilifu. Na ndio maana ukisoma hilo andiko anasema, soma vizuri hilo andiko hapa anapozungumza. Anasema amri mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amri mpya nawapeni, msiishie tu kuwapenda kama nafsi zenu.
Walisha watu maharage. Babangu alikuwa anapenda maharage. Kwa muda mwingine alikuwa anachochea, pikeni tu maharage, pikeni maharage. Lakini maharage anayapenda yeye. Mimi nilikuwa siyapendi maharage, hata sasa siyapendi. Sheria ya kwanza, amri ya kwanza alikuwa anaitimiliza, kuwapenda watu kama wewe unavyojipenda. Yeye anayapenda.